Ya mbinguni, wasije wenzio wengine wakajiziuka wakakufuatilia wewe. Wanaweza wakashangaa mmeshapishana ghafla, hata hupo tena.
Amen.
Ndio maana anaanza huyu jamaa anasema, ninawaambia siri, is a confidential.
Amen.
Master, sema amen.
Amen.
Ninawaambia siri, hatutalala wote, ila kufumba na kufumbua tutabadilika, tufanane na mbinguni. Huo ndio mnyakuo. Huo haitwi ujio wa pili wa Yesu. Msikie katibu juzi aliongea wangu mkuu, sio ujio wa Yesu wa mara ya pili. Ujio wa mara ya pili tutarudi naye baada ya kukaa kule miaka kama 7. Tutarudi kuhukumu ulimwengu. Tunakuja kuwang'onga wenzetu waliotutukana. Tunakuja kuwang'onga, kuwajogoa waliotujogoa. Tutakuja tukiwapungia mikono, tuko hewani, watasema yule namfahamu, yule namfahamu. Naambia kutaneni na mlicho nacho. Sema amina. Sema amina. Niliwaambia wanangu mpendao na Bwana, safari hii hawataenda watu watatu tu, wanne pamoja tu. Ile familia ya Nuhu waliokuwa wanakutana, kanisa la kifamilia. Hata siku zile niwaambieni, dunia ilijaa kama mnavyoiona. Na Mungu habari za kwake mbinguni sio siri. Huwaonya daima watu wakae vizuri kwa sababu ya ujio wake. Aliwaonya sana watu wakapukuta imani, zikapukutika imani, zikapukutika imani. Kitu ambacho nataka nikuonye mwanangu, usipukute imani ya kwenda mbinguni. Kwenda mbinguni kupo. Ukitaka ubishe, jibishage wewe mwenyewe, anziaga mwenyewe kwamba wewe hukufanywa.
Amen.
Ukiona hivi uzuri ulionao na hali unayokwenda na maajabu ulionayo haya, kama si kazi ya mikono ya mwingine, basi fungua ya kwako. Tunamwamini na kumjua Mungu kupitia sisi wenyewe tulivyo.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Umejigundua where you came from? Umejigundua wapi ulitoka? Umejigundua wapi ulitoka? Na nani alikufanya? Nani alikudesign uwe namna hiyo? Sema amina. Haleluya.
Amen.
Huoni kama ni kazi ya fundi? Alisema yawe macho, yawe miguu, iwe pua, yawe nywele. Yaani akashinda kwa kuwa hakuwa, Biblia inasema hakuwa mzee Nyanga, hakuwa na mtu mwingine wa kumsifia. Anasema kajivuta kando, akasema kwa jinsi alivyonyanga, mimi naona kazi yangu nimemaliza.
Amen.
Akasema kazi yangu ni njema, lakini mimi na wewe ulipokuja ukajiangalia kwenye kioo ukasema hii kazi ni njema, maana mimi ni mzuri. Kuna mmoja wapo hapa anajisema kama mbaya. Nikakuta watu wengine wanajishindanisha, wanasema mimi ni mbaya kuliko wengine. Ameshindaje huyo? Mimi mbona ndio mbaya kuliko wengine? Alikuwa ni nani? Alikuwa ni jamaa mmoja hivi. Hata anaweza kujisema mbaya. Huwezi kuelewa. Sema amen. Haleluya.
Amen.
Mungu ametufanya hivi. Sema amina. Sasa Biblia inasema mwanangu, yeye ametuambia twende nyumbani. Sayari ya wanadamu imeshawachoka hata wanaoikaa.